Na zaidi ya wagonjwa 400 wa macho kutoka vijiji mbalimbali katika kaunti ya Narok wamepata afueni baada ya wahisani kufika katika eneo hilo kutoa huduma ya afya bila malipo. Na kulingana na maafisa wa afya kutoka shirika la Rotary Club, huduma hiyo inalenga wazee ambao hupitia changamoto ya kimaisha, huku wengi wao wakipata huduma ya upasuaji ili kurejesha afya ya macho. Zoezi hilo limeendelea kwa muda wa siku 3 huku wagonjwa zaidi wakitarajiwa kuongezeka kupata huduma hiyo muhimu Narok.
Kwa hivyo nimefurahi sana kwa ile tumefanyiwa operation. Sasa naona vizuri na naona kila mtu ako anafurahi kabisa.
The people here in this camp are the most vulnerable, coming from very rural communities, from very humble backgrounds, advanced in age, unable on their own.
And we'll continue giving these services to the people of Narok, especially where there's a huge burden of cataract, and especially on the old people.